Maliza hapa nitakuja kumkumbusha.
Unakumbuka?
Umekumbuka hilo la pili?
Nakumbuka kuhusu,
Alama za barabarani mmeweka wapi? Road marking ndio hiyo katikati. Za huku pembeni ziko wapi au hii hairuhusu kwa barabara hii?
Pembeni,
sio kama hairuhusu, lakini alama iliwekwa tu hapo katikati, maki ziliwekwa tu kwa hapo katikati.
Taratibu zinatakaje? Uweke katikati tu au uweke sehemu zote?
Hapana, iwekwe pembeni na pembeni na katikati, kwa maana
pembeni.
Haya, kwa nini na huku pembeni hazijawekwa kama kaweka hapo katikati?
ya
Na huku taarifa ni 100%.
Nilikuwa namsikiliza hapa msoma taarifa. Anasema mpaka tarehe 26 mradi ulikuwa yote umeshakamilika. Na leo tarehe ngapi?
24.
24, bado siku mbili. Ukiangalia hivi vivuko vya kwenda kwenye majumba havijakamilika. Lakini pia hata haya makaravati yale ambayo kuvusha kwenye maeneo hata kule umeona bado katika siku mbili. Utaweza kukamilisha kweli? Leo tarehe 24. Kwa sababu kuna makaravati ambayo yanataka yakate barabara kwa ajili ya kuzuia maji yaende kwenye mfereji.
Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Na mimi nitaka engineer pengine tusaidie unavyosema hizi road signs and mark, unakuwa unamaanisha vitu gani na ni wakati gani ambao hasa zinatakiwa ziwekwe road signs and mark, kwa sababu ukisema zimekamilika kwa 100%, pengine unavyosema road mark unamaanisha tu ndo hii mstari wa katikati huu hapa, au itakiwa na huku pembeni ambako saizi hakujafanyia usafi na penyewe labda au kwa kiwango cha hii barabara inatakiwa ikuweke tu hapa katikati. Hilo la kwanza. Lakini pia sijaona leo na huko nilikuwa naona gari nataka kupita hapa, nataka nijue pia kwamba je, kuna alama yoyote inaonyesha kwamba ni magari ya uzito wa kiasi gani ambao anatakiwa apite kwenye hii barabara kwa ajili ya kuendelea kutunza sasa na kuilinda hii miundombinu ambayo imetengenezwa. Maana kuna gari inataka kupita, sijajua ni tani ngapi, na kama hiyo gari je, inaruhusiwa kweli kwa nani, na kama kuna alama ambazo zinaonyesha kweli kwa mujibu wa taarifa yako ambayo inaonyesha kwamba alama zote na size zote zimekwisha kuwekwa tayari kwenye hii barabara.
kwa upande wa vivuko vya watembea kwa miguu, kwenda majumbani, hivyo karavati ambalo lilikuwepo ni lile la ambalo liliwekwa kwenye mkataba mpana, bali ni lile ambalo lilikuwa linakatisha, linavusha maji kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Lakini kwa upande wa vivuko vya watembea kwa miguu kwenye mkataba havikuwepo. Ndio maana wengine wamekuja kushirikisha kwamba wanahitaji kuvuka kwenye maeneo yao kuelekea upande wa nyumba zao, wamekuwa wakitumia gharama zao kutengeneza hivyo vivuko.
Hapo unaposema ujenzi wa vivuko vya watembea kwa miguu vimekamilika kwa asilimia, kazi inaendelea, ni ipi mnayofanya? Ama mnasema hiyo wanatengeneza wenyewe? Lakini wewe sheria kama mkandarasi unapotengeneza kwenye nyumba inakutaka ufanyeje? Hata kama iko kwenye mkataba, hamkujua kwamba wakati mnatekeleza huu mradi kwamba kuna nyumba za watu na hao watu wanapaswa kuingia kwenye majumba yao, na wewe sheria inakutaka ufanyeje?
Inatutaka tuweke vivuko, lakini
Sasa mbona unasema kwamba watu watengeneze kwa gharama zao?
kutokana na bajeti ambayo ilikuwepo kwa sasa tuliweka vivuko vitatu.
Wakati mnasanifu huu mradi hamkuona kwamba kuna nyumba za watu na wanapaswa kuingia na kutoka? Kwa nini hamkuziweka kwenye mradi? Na nyinyi ndio wataalamu.
Kiwango cha fedha tulichokuwa tumetengewa.
Mliomba? Kwa sababu siseme kiwango cha fedha mlichotengewa, mlichoomba ndio mlicholetewa. Sasa ndio nauliza, wakati wa usanifu huu mradi mlijua kabisa kwamba kuna nyumba za watu ambazo watu watapaswa kuingia na kutoka, na sheria wewe inakutaka uweke, unapokamilisha mradi kuwe na access ya watu kuingia na kutoka. Kama uliweka gharama za mradi, je, uliweka hivyo vyote? Ndio ninachotaka kujua mimi.
Sababu sasa msifanye mkachonganisha serikali na sisi tunaotenda haya kazi. Kwa sababu utaratibu mimi naufahamu na wewe unajua kwamba lazima kwenye vivuko, kwenye nyumba za watu, wewe unatakiwa kisheria lazima uweke access ya mtu kuingia na kutoka, kwa sababu wewe ndio unatengeneza hii barabara. Sasa ukimwambia atengeneze kwa gharama zake, uone kwamba hiyo ni kero unatuletea kwetu. Hapa wewe huna majibu. Kamwambie meneja ninachohitaji kwanza, hata hiyo mifereji mmesema mmekamilisha bado, si unaona? Si umeona kwamba mifereji pia bado hamjajenga,
Bado haijakamilika.
haijakamilika. Lakini kila kwenye nyumba ya mtu kama sheria inavyotaka lazima kuwe na access ya watu kuingia.
Haijakamilika kwa 100%.
Sawa? Kama mtajua mtafanyaje? Kwa sababu hapa kuna hela imebaki. Hii hela iliyobaki inafanya nini?
Ndio inakamilisha hizo kazi za mifereji.
Sasa ndio ikamilishe pamoja na hiyo, ikiwemo na hiyo vivuko vya watu kuingia kwenye majumba yao. Sawa?
Sawa.
Tusitafute lawama nyingine, serikali imeshatekeleza wajibu wake. Sasa sisi watendaji ni lazima tusimamie utekelezaji wa mikataba ya miradi hii, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hizo access za kwenye nyumba za watu. Sawa bwana? Mimi sitotaka kuja kusikia, lakini kingine, huu ikifika kesho hii kazi mlijua lazima huu udongo utoke. Sio kwa sababu leo tumekuja ndio mmeleta ile gari inaanza kutoa pale. Kama mmeamua hivyo basi utoke hii leo. Sawa? Muhakikishe mpaka jioni hii barabara, kwa sababu kutengenezwa kwanza ni nyembamba, lakini bado mmeweka udongo, hauwezi, gari haziwezi kupishana hapa. Sasa hii sio sawa, na ni swala la nyinyi kusimamia tu mkandarasi kuja kuondoa hichi kifusi. Mnataka mpaka mkuu wa wilaya tena aje hapa, si ndio? Si wajibu wenu. Au mnataka alaumiwe mheshimiwa diwani kwamba hapa pamoja na mazuri aliyoleta akapigania barabara lakini atukanwe. Barabara yako haitusaidii kwa sababu umetujazia udongo, hatuwezi kupita. Sasa itakuwa sio lengo. Mheshimiwa diwani, samahani kwa ridhaa mwenyekiti bwana, karibu, barabara hii ni ya kwako.
Naam, ndio,
Lakini watu wako si unaona kazi wanaofanya hii. Serikali imetekeleza wajibu wake, imeleta hela, wameshindwa kumsimamia mkandarasi kuondoa uchafu barabarani na kujenga vivuko vya watu.
ni kweli.
Karibu kama una lolote bwana, wewe ndio mwenye ilani yako na ndio mwenye barabara hii.
Pengine angetumalizia atujibu lile swali
Kwanza tumalizie kwanza hilo,
Haya, maliza kwanza.
lililobaki.
mlipokeaje hilo? Na wajumbe wakishamaliza hapa
Haya.
Unakumbuka?
tutakuja kumjulisha.
Umekumbuka hilo la pili?
Nakumbuka kuhusu,
Alama za barabarani mmeweka wapi? Road marking ndio hiyo katikati. Za huku pembeni ziko wapi au hii hairuhusu kwa barabara hii?
sio kama hairuhusu, lakini alama iliwekwa tu hapo katikati. Maki ziliwekwa tu kwa hapo katikati.
Taratibu zinatakaje? Uweke katikati tu au uweke sehemu zote?
Hapana, iwekwe pembeni na pembeni na katikati, kwa maana
Pembeni
Haya, kwa nini na huku pembeni hazijawekwa kama kaweka hapo katikati?
ya
Na huko taarifa ni 100%.
Eti. Hilo la kwanza. Road sign gani imeweka? Mfano barabara hii inachukua uzito gani?
barabara hii inachukua tani 10.
Mmeweka kibao chochote kuonyesha kuna sehemu kuchukua tani 10?
Ikijawekwa kibao.
Sasa mnaposema mmekamilisha kwa 100%,
kabla baada ya siku mbili tunakamilisha. Tubakia siku mbili.
maana kwa barabara hii road sign nyingi, kuna kona, kuna hiyo uzito, si ndio?
Kwenye mkataba inaonyesha ni siku 2, ina maana kama hatakamilisha atakatwa kwa maana ya adhabu.
Nyinyi mmewasiliana na mkandarasi?
Ndio tunawasiliana
Kwa sababu nimewauliza toka mara kwanza, mnakagua hii barabara? Mkasema mnakagua. Je, mmeridhika na hichi? Mkasema mmeridhika. Lakini bado kuna vitu nyinyi mmetuambia 100%. Sasa unaposema 100% sina maana kitu kimekamilika.
90% kwa maana ya jumla.
90%.
Ndio, kwa maana ya jumla.
Hapa
Kuweka alama za barabarani. Ngoja si hapa.
Kuweka alama, kwa maana ya kuweka alama za barabarani
namba 10, kuweka alama za
Road
sawa.
barabarani, road
mark sign and road
Hiyo
signs and road mark.
mark. Si 100%.
hiyo sawa, inamaanisha
Sasa ndio maana ninachokuuliza hicho kwamba hii 100% ni ipi unazungumzia wewe? Alizungumza mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo unatuambiaje sasa kuhusiana na swala la mwenyekiti? Kwanza road sign, lakini hizi mark kwamba mmeweka katikati. Hizi za pembeni
tunalifanyia kazi, zitawekwa mheshimiwa.
katika ndani ya siku mbili hizi au mtazitawekwa baada ya mkataba kumalizika?
Tutawasiliana na mkandarasi kwa sababu hatufanyi sisi, na mkandarasi anajua sheria itakavyochukua mkondo wake endapo atatekeleza shughuli hiyo.
Sawa. Kiti kuna mjumbe huko.
Kwanza muoneshe kwanza.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa nafasi hii, lakini nani siko mbali na maelekezo yalikuwa yametolewa. Hivi vifusi vilivyokaa barabarani vinasababisha ajali mno. Kwa hiyo nami naomba niendelee kusisitiza kwamba ndani ya siku 2 hivi visiwepo, kwa sababu vinatuchonganisha sisi Wananchi, chama chetu, lakini mtu wa hela, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, tuendelee kufanya siasa hapa tukihakikisha kabisa kwamba barabara iko salama. Tulikuja hapa mwaka huu kuweza kukagua hii barabara kabla hawajaanza kutengeneza mitaro. Ilikuwa ni barabara bora ambayo imetengenezwa kwa kiwango, lakini sasa tunapoelekea sasa tumeanza kuichafua barabara, lakini nimeona sasa kuna propaganda nyingi kama mwenyekiti wa halmashauri alivyouliza kwamba road signs zilizowekwa ziko wapi, lakini sasa mimi naomba nishauri kwamba hivi vyote tulivyoona tunavyohoji hapa viwekwe ndani ya muda ili wananchi waone uhuru na kufurahia barabara yao. Nadhani hayo ndio mambo ya msingi ambayo nilikuwa nasisitiza, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa.
Asante.
Mwenyekiti wa wazazi, kuna lingine tofauti na hili?
Hapana, tunitaka tu nipate ufahamu kutoka kwako kwamba ulipokuwa unaandaa hii taarifa ulijua kwamba kinakuja chama chenye sera au ulikuwa unaandaa tu alimradi unaandaa kwamba anakuja mwenye mradi? Ulikuwa na taarifa hizo au uliandaa tu ukiwa chumbani tu?
Hapana mheshimiwa, ilikuwa inajulikana kwamba kinakuja chama chenye sera. Labda samahani kwa kusema hivyo kwamba wakati inaandaliwa hii taarifa ilikuwa inajulikana kwamba atakuja mwenzangu, anakuja mwenzangu.
Anakuja kwa hamu kukaa kama cabinet kuiandaa taarifa yenye uhalisia.
Nilikuja kuipitia taarifa baadaye na kupewa baadhi ya maelekezo kwa taarifa.
Asante. Naomba shukuru mwenyekiti. Mimi nina ushauri lakini na jambo moja nataka na swali moja la ufahamu. Kwenye ushauri wangu ni kwamba nashauri kwenu wananchi, vile vivuko msashirikishe wananchi. Yaani nyinyi muhusike moja kwa moja kwa sababu wananchi hawana utaalamu. Yaani uweze kumwambia mtu nyumba yake akaweke hilo karavati hana utaalamu inawekwaje hilo mavipimo. Ushauri wangu. Na itakuwa azima na maana serikali kuleta pesa inakuwa imepotea kama wananchi tunaenda kufanya kuwashirikisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye hii mifereji hapo mhandisi, nyie mmesomea zito hiyo taaluma. Mimi na wasiwasi huko ndugu wajumbe wenzangu, kingo hizo ukuta huko uliojengwa huo mfereji ni mfupi kuliko huku juu. Kwa hiyo maana yake tukiacha hivi baada ya mwezi mmoja hii barabara yote inakushuka kule chini. Si umeona mhandisi hapo?
Ndio.
Yaani ukiangalia kuanzia kutoka pale juu, yaani kabisa nyasi zinaota humo kabisa. Watakuja kukata kata hapo na ile mmomonyoko tena. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwenyekiti, nafikiri hapo umeona. Kwa hiyo mwisho nafikiri mwenyekiti ndio utaongea, lakini bado kuna changamoto kwenye mfereji. Mifereji wa huko ufanane na surface ya huko. Na kwenye taaluma wewe ya kiuhandisi lami ni kama bati tunafunika. Sasa kwa hapo tayari hiyo lami maji yanaingia, tutatoa mmomonyoko, itakuwa maana ya kutengeneza barabara itakuwa ina maana yoyote. Kwa hiyo ushauri wangu mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi.